We bwana we. Kwa hiyo leo umeamua unikumbuke, si ndio? Hey, lakini ni muda mrefu sijakuona. Haya bwana, nashukuru. Kwa hiyo lini utakuja kuniona? Mwongo. Fanya basi uje bwana, nimekumisi sana. Au wewe hujamisi kuiona sura yangu? Ndo hivyo. Yaani mimi nakuahidi ukija lazima unione safari hii. Haya. Sawa.
Yaani pisikali kama ile nakaa huku kwe. Lakini sawa. Habari za saizi?
Safi, karibu.
Asante, kwema.
Wewe.
Mbali huku. Haya. Ni kwema?
Kwema, vipi hali?
Safi. Samani. Hapa ndo anakaa Nyanzira. Yaani mama Ikiramu.
We nani?
Mimi naitwa Baba Ikiramu. Baba Ikiramu, mzazi mwenzake na Nyanzira. Au ukitaka kuniita jina lingine maarufu ndo la baba na mama, Ngogwa.
Ndio, nikusaidie nini?
Ngogwa. Aha. Jana nilikuwa nampigia simu akawa hapatikani. Alikuwa hapatikani. Sasa ni kwa sababu jambo lenyewe limekuwa la ghafla, halafu nikawa sina mawasiliano naye, nikaona bora nije direct kwa sababu niye ni binadamu, mnaweza mkanielewa. Sawa. Mimi nimepata changamoto kidogo, lakini sasa ukizingatia sisi wote ni binadamu, nikajua hata nikija direct mtanielewa. Mtanielewa.
Sijakuelewa bado. Yaani sijakuelewa.
Mimi ni babake na Ikiramu, mzazi mwenzake na Nyanzira. Yaani
Wewe ndio ulozaa naye.
mimi ndo nilozaa naye yule mtoto.
Wewe ndio ulomkimbia mtoto.
Hamna, ilitokeaga tu mistake. Tukawa tumekosana kosana kidogo, afu mimi uchumi ukayumba, ikabidi mimi nianze maisha yangu kule. Akawa ameniambia amepata bigi mmoja hivi mweusi mfupi amemuoa. Kwa hiyo na mimi nikawa nimemwambia basi blessing. Sasa hivi kuna changamoto imenikuta ya makazi. Umeona, kodi imenishinda, kwa hiyo sina uwezo wa kulipa kodi. Nikaona nipo Mama Ikramu huyo. Unang'aa.
Karibu.
Asante, unapendeza.
Mbona na mizigo tena?
Mabegi haya, mabegi yangu humu kuna nani? Humu kuna taulo langu, nani, blanketi la kujifunika pamoja na shuka na kamswaki kangu. Alafu humu ndo kuna nguo zangu za kubadilisha.
Ni unasafiri?
Hapana, kuna safiri niende wapi mimi na pa kusafiria? Nina kachangamoto kidogo kamenitokea pale nilipokuwa nakaa, kodi imenishinda. Umeona? Kwa hiyo nikaskuti, nikatafakari hapa, nikaona mtu wa kunisaidia kidogo mwenye moyo mzuri ni Mama Ikramu. Yaani Nyanzira unaweza ukanisaidia mimi nikapata sehemu ya kulala. Umeona, mje kunipa hata hifadhi nikae hata mwezi mmoja tu, kwa sababu wakirudisha ile kampuni ya ujenzi wa barabara, wakirudisha tu vibarua na mimi napata hela.
Hapa kuna hifadhi. Nini shida?
Kwani kuna tatizo gani sisi tukusaidia?
Eti si ndio?
Kwa sababu humu ndani ni nyumba kubwa na ukiangalia tunakaa sisi wenyewe tu.
Umeona?
Kwa nini vitu vingine ambavyo hakai watu akakaa yeye kwa muda huu?
Brother, yani hata ukiangalia kwa sababu mimi na huyu tumezaa mtoto. Na maana sisi kama tuna kaunasaba, tuna kaundugu. Umeona? Kwa hiyo mshikaji wangu ni fadhili, mimi ni mwanaume mwenzio. Umeona? Nipe hifadhi. Nakomaaga sana, sema sasa hivi nimeyumba. Yaani mimi mwenyewe sio mtu wa kulialia sana, basi tu. Na maisha hayana formula.
Basi tu.
Kwa nikupe hifadhi kwangu. Kwa mwanamke wangu ambaye wewe umezaa naye.
Ni kwenu wewe. Nimezaa naye lakini hatuna hata urafiki tena. Kwa kimahusiano hamna.
Na unasemaje?
Mimi nasema kama unajua tumsaidie tu.
Sababu vyumba vipo.
Sio kwa sababu ila kwa sababu sisi ni binadamu.
Alafu sisi kama people kuna sehemu tutakutana tu. Hata kwa wale wanamuziki wanasema sisi kama people.
Sawa. Wewe unataka hifadhi? Muda gani umesema?
Nataka hata mwezi.
Tupate jibu la uhakika sasa. Ni mwezi na siku 10 au miezi miwili kabisa?
Vitu vyenyewe unajua vina garantia lakini miezi miwili fresh.
Miezi miwili.
Miwili fresh.
Kwa utakaa hapa kwa muda wa miezi miwili. Wewe unasemaje?
Ni sawa tu, haina shida.
Sawa eh? Sawa. Hilo halina shida. Wewe hapa umefika. Miezi miwili umesema?
Miezi miwili kama itatokea kwa sababu chumba si kinakuwa kina mtu eti Mungu. Hakuna kina mtu. Au nikaipa kodi tu hapa hapa.
Kaka. Sasa unisaidie kunipelekea barua kwa HR, uiandike alafu ipeleke kwa HR. Nilizungumza naye kuhusu likizo, nikamwambia bado siko tayari, lakini sasa kuna changamoto imenikuta na ugeni. Niandikia miezi miwili, likizo ya miezi miwili. Nitakuwa nyumbani kwa miezi miwili. Kuanzia leo nitakuwa likizo. Haya, sawa kakangu. Haya, nitashukuru sana. Haya. Sawa, hili swali limepita sasa mama.
Asante.
Sawa eh?
Sawa.
Limepita. Sasa wewe unatakiwa na ujiandae ili wewe uende kwa mama Vigwaza.
He? Vigwaza tena? Sasa Vigwaza mimi naenda kufanya nini?
Uende kwa mama Vigwaza kwa sababu unajua mama hayuko sawa, uzee unamsumbua. Ukae naye pale oma oma hizi mpaka nadhani ndani ya miezi miwili atakuwa sawa, mwenyewe ataendelea na shughuli zake, utarudi nyumbani kwako.
Nya.
Shida nini?
Samani. Kwa hiyo umu kwako tunabaki wawili.
Hapa tutakuwa mimi na wewe.
Mtube.
Hapa tutakuwa wawili hapa. Sisi kama people tutakuwa tunaishi hapa. Lazima tusaidiane sisi wanaume, leo kwangu kesho kwako. Sawa sawa.
Sawa.
Chukua mizigo sasa hii.
Achana nayo. Sikia brother. Haina shida. Wewe umeomba likizo miezi miwili.
Ungempa huyu mizigo akuonyeshe chumba, yeye anajiandaa na msindikiza huyu. Sisi tutakuwepo.
Sikia. Nisikize sasa. Wewe si kama umeomba likizo, chili. Hiyo miezi miwili pumzika kwa sababu umeonyesha hujapata likizo muda mrefu. Halafu huyu msafirishe aende kwa mama yako huko Vigwaza. Ni Vigwaza? Iko wapi hiyo?
Vigwaza Chalinze.
Chalinze, sio mbali hapo. Sanana anakuwa ashafika. Ngoja mimi nisake sehemu nyingine ya kukaa.
Hapa vyumba vipo.
Vipo naviona lakini havipangishwi hivyo. Asante sana mama kwa wema wako.
Mimi sipangishi na kufadhili, si kama alivyosema mama hiki.
Sisi ni kama people tutakutana.